Kama rent. You give, but the offering unatoa. Na this is why wakati huu tumekuja hapa tuko hai, ni kwa sababu hiyo tumekuja tumshukuru Mungu kwa sadaka zetu, kwa maana kuna wenye walilala jana na hawakuamka, kuna wenye wanasafiri na wakapata ajali, na wala si mzuri zaidi ama mimi mzuri, ni kwa sababu ya neema za Mungu. Nasema this is why it's important kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Ni Mungu mwenyewe anasema tutoe sadaka. Of course, kila mahali kuna watu wachoyo, lazima asukumwe kama trakta ya diesel ndio atoe, lakini unastahiliwa kujua kwamba unatakana kutoa. Sema amen. Maana wale ambao wanajua trakta ya diesel vile inaanza tu tu tu, kabla ichukue inakuwa ni shida, na kuna watu kanisani ni trakta za diesel, na kuna wale ambao hawastahili kusukumwa, maana wanajua wanaabudu nani. Sema amen. Na ndio maana napoenda kumaliza, ukiona katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 12 hadi 14 inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Yaani ni mtu mwenye agonomo anastahiliwa kujiuliza maswali kama hayo, kwamba umeamka, kwamba unatembea, kwamba uko salama, ni nini ambacho unaweza kurudishia Mungu kwa sababu ya uhai wako? Sema amen. Na mstari wa 14 inasema kwamba nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Mjue kwamba kama kuna kitu.